Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Ni maadhimisho ya mwaka mmoja tangu mauaji ya George Floyd, Marekani mweusi aliyeuawa na afisa polisi mzungu Minneapolis huko Marekani. Jeshi la rejea madarakani kwa mara nyingine tena nchini Mali baada ya viongozi wawili walio serikali ya mpito kuchukuliwa jana usiku kwenye kituo cha jeshi. Ufaransa yalaani hatua hiyo. Kutoa mazishi stahiki kwa miili ya watu ambao haikutambulika, shirika la kujitoa nchini Senegal lasema wahudumiwe kwa heshima. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ni mwaka mmoja sasa umetimia tangu mauaji ya George Floyd, Marekani mwenye asili ya Afrika aliyeuawa na afisa polisi mzungu mjini Minneapolis. Kifo chake kilisababisha wimbi la maandamano duniani kote dhidi ya ubaguzi wa rangi na ukatili wa polisi. Katika maadhimisho haya ya huzuni na kusikitisha, BBC imerejea tena Minneapolis. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Katika mwaka ambao tangu George Floyd alipokufa, mila zimesaidia kujenga na kuunda harakati, kiwango kikitegemea mchanganyiko wa siasa na mambo binafsi. Kama Cortez Rice amekuwa ni ishara ya mbeba jeneza kwenye msiba usiokwisha.
That's my beloved friend, man.
Alikuwa rafiki yangu mpendwa, alikuwa kama mjomba wangu. Nilimpenda sana na kwa kweli namkumbuka sana sana. Alikuwa mfano kuigwa kwangu.
Video ya kukamatwa kwa nguvu kwa Floyd na kifo chake kwa kosa lake dogo ilionyeshwa mahakamani hivi karibuni katika kesi iliyokuwa ikimkabili muuaji wake, afisa polisi mzungu aliyekutwa na hatia ya mauaji. Wanaharakati wanaamini shinikizo mitaani limesaidia kufikiwa kwa uamuzi wa kumkuta na hatia. Cortez analenga kutumia sheria kubadili jinsi kazi za upolisi zinavyofanyika.
That's why I recently joined the
Ndiyo maana hivi karibuni nilijiunga na Jumuiya ya Kitaifa kwa Maslahi ya Watu, NAACP, tawi la Minneapolis, ili kwamba nijiongeze kimaarifa kuhusu miswada inayoendelea sasa na kusaidia watu wangu.
Maisha ya wengi yamebadilika, japokuwa mageuzi kwa upana wake yanafuata kwa polepole.
It activated me.
Imeniamsha kwa njia ambazo sikujua ninaweza kuwa makini.
No, I could be activated.
Buchi Austin anaishi jirani na eneo alilouawa George Floyd.
I saw an opportunity.
Niliona ni fursa kuwa na ushirika wa karibu na majirani zangu, kuwa na mazungumzo ya kina kuhusu ubaguzi wa rangi wa kimfumo na ukatili wa polisi.
Kila Jumapili anashiriki ibada hii katika kona ya mahali ambako Floyd alikufa. Imani inakupa uhakika, lakini mjadala katika mji huu kuhusu jinsi gani polisi wanafanya kazi ni vurugu tupu, na maafisa wanasema wanachunguzwa na kufuatiliwa kweli kweli kiasi kwamba wanahisi hawako huru kufanya kazi zao.
It's long overdue.
Imechelewa sana kiasi kwamba afisa polisi analazimika kufikiri mara mbili kabla ya kufanya kazi. Najua baadhi ya watu wanachanganyikiwa kuhusu maafisa polisi wangapi wanaacha kazi na kuhisi polisi wananyanyaswa. Ninaelewa. Kama unafanya kazi yako kwa usahihi, hii haikutakiwa itokee.
Kwa hiyo maadhimisho haya ni nafasi ya kutafakari juu ya maisha yaliyopotea, juu ya kushinda vita na harakati ambazo ushindi wake haujapatikana bado. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, sasa naungana na Dr. Leonard Muaka, mhadhiri wa chuo kikuu cha Howard akiwa Washington DC, Marekani. Karibu sana Dr. Muaka. Ni mwaka mmoja sasa kama ulivyosikia tangu mauaji yatokee ya George Floyd. Kuna mabadiliko yoyote Marekani?
Ndiyo. Marekani hapana mabadiliko makubwa, lakini lazima tukiri, tuanze kwa kusema kwamba pamekuwa na mabadiliko kidogo, kwa sababu kama ilivyotajwa, mapolisi wanapomsimamisha mtu wanaanza kwa kutumia lugha ya heshima kidogo, kwa sababu kwa muda mrefu wakimuona mtu mweusi wanafikiri wanakumbana sasa na adui, kwa hivyo wanakwenda pale na silaha zao. Lakini sasa hivi nafikiri kutokana na yale mambo ambayo yamekuwa yakitokea, pamekuwa na tofauti kidogo. Pia kwenye bunge utaanza kuona kwamba pameanza kuwa na miswada ya kujaribu kubadilisha hali ya jinsi ambavyo polisi wanafanya kazi. Kwa hivyo hizi nafikiri ni sheria ambazo ikiwa zitapitishwa zitaleta mabadiliko zaidi, na watu pia wamekuwa na mwamko ambao unawasaidia kufahamu kwamba wanaweza kupigania haki zao. Kifo chake Floyd kilikuwa cha kuhuzunisha sana, na wengi ambao wameona.
Naam, Dr. Mwaka, nikikukatisha hapo kidogo ulipozungumzia miswada, na tumeshuhudia nadhani takriban kama siku 5 zilizopita kumepitishwa sheria ya kuleta chuki dhidi ya Waasia ni hatia, lakini haijawahi kutokea kukawa na sheria kama hiyo kwa watu weusi. Serikali ya Joe Biden ina nia ya dhati kweli ya kupambana na masuala hayo ya ubaguzi?
Ndiyo, ina nia ya dhati. Na kwanza kumbuka sasa Kamala Harris ni naibu rais, na wote hawa ni watu ambao nia yao ni kuwapigania ama kupigania haki za watu wote, pawe na usawa. Kwa hivyo nafikiri kile ambacho wanajaribu kufanya ni kuonyesha kwamba kwa kweli wana nia nzuri na ya kuleta mabadiliko ambayo yatadumu, kwa sababu si rahisi. Wengi wamejaribu mwanzo, lakini hawakupiga hatua sana. Mwaka huu ni tofauti kwa sababu wana uwezo wa kubadilisha yale ambayo hayajakwenda vizuri, na kwa hivyo kwa maoni yangu naona kwamba watafikia mahala fulani angalau kubadilisha zile sheria ambazo zimekuwa zikiwabagua na kuwapa polisi uhuru wa kufanya vitu bila kutahadhari.
Baada ya maandamano, baada ya mauaji ya George Floyd, maandamano yalikuwepo sio Marekani peke yake, dunia nzima. Unadhani dunia imeelewa, imepata uelewa na inaelewa utofauti wa masuala haya ya ubaguzi?
Natumai kwa kiasi fulani, kwa sababu wengi hawakufahamu jinsi ambavyo watu weusi wanaishi Marekani. Lakini sasa kwa sababu ya vyombo vya habari, kwa sababu ya teknolojia, imekuwa rahisi watu kuona kwamba mtu mweusi hana uhuru sawa na mtu mwingine. Yeye mara nyingi anashukiwa kwamba anaweza kuwa ni mtu mhalifu, lakini sasa hivi inaonekana dunia inaelewa vizuri zaidi, na ile huruma ambayo wameonyesha watu wa nje imesaidia hata harakati za hapa kuwa na sura mpya na kuanza kuchukua mwelekeo ambao unaweza kuwa chanya badala ya kuwa hasi.
Shukran sana. Ni Dr. Leonard Mwaka huyo mhadhiri wa chuo kikuu cha Howard nchini Marekani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Japan imehakikishiwa na Marekani kuwa ushauri waliotoa wa kutosafiri haitoathiri wana Olimpiki wa Marekani. Michezo ya Tokyo ni wiki chache zijazo, na siku ya Jumatatu Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imewaonya wa Marekani dhidi ya safari ya Japan kutokana na kuongezeka kwa idadi ya walioathirika na virusi vya korona. Lakini kamati ya michezo Olimpiki ya Marekani na ile ya walemavu bado inatarajia wanariadha wa Marekani wataweza kusafiri salama na kushindana. Shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia watoto UNICEF limesema limeokoa zaidi ya watoto 500 ambao hawajulikani walipo, waliotenganishwa na wazazi wao kufuatia kulipuka kwa volkano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zaidi ya watu 20 sasa wameripotiwa kufa na zaidi ya nyumba 2500 zimeharibika. Serikali ya Haiti imepitisha amri ya kutotembea usiku na masharti mengine kufuatia kuongezeka kwa idadi ya watu wenye virusi vya korona na vifo pia. Rais Jovenel Moise amepitisha amri akitaka Wahaiti wote wakae nyumbani baina ya saa 10 jioni na saa 11 alfajiri. Sharti la uvaaji wa barakoa kwenye maeneo ya umma umehimizwa tena. Mapinduzi ndani ya mapinduzi. Hivyo ndivyo Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameelezea matukio nchini Mali ambayo yamemrejesha Kanali Assimi Goita madarakani. Kanali Goita aliongoza mapinduzi ya mwaka jana nchini humo na amekuwa akihudumu kama makamu wa rais katika serikali ya mpito. Lakini usiku wa jana watu ambao walikuwa wamewaweka kuhudumu kama rais na waziri mkuu katika kipindi cha mpito walikamatwa na kuondolewa katika nyadhifa zao na kumwacha Kanali Goita uongozini. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka waachiwe mara moja. Esther Kahumbi anaarifu.
Rais Bah Ndaw, Waziri Mkuu Moctar Ouane na Waziri wa Ulinzi Souleymane Doucouré wamekuwa madarakani kwa kipindi kifupi tu. Miezi 9 baada ya serikali ya mpito kutangazwa, tayari wameondolewa, na sababu ni kuwa hawakumshirikisha makamu wa rais katika uteuzi wa serikali mpya.
Hatua kama hii inaonyesha nia ya rais wa serikali ya mpito na waziri mkuu kukiuka mkataba ulioiunda serikali, kinyume na kiapo alichochukua Septemba 25 mwaka 2020, na hivyo basi kuonyesha alikusudia kuhujumu muda huu wa mpito.
Katika mabadiliko ya serikali, wanajeshi wawili walipoteza nafasi zao na muda mfupi baadaye rais na waziri mkuu walihamishwa hadi kituo cha kijeshi nje ya mji mkuu Bamako. Wanasalia kizuizini. Kwenye barabara za Bamako maisha yanaonekana ya kawaida, japo kuna wasiwasi, raia wakiwa na hisia mseto kuhusu mzozo huu wa kisiasa.
Tumechoshwa na kamata kamata hizi za kila mara zinazofanywa na jeshi. Wanavamia watu, aidha kuwaua au kuwakamata, na hatuelewi kwa nini.
Mimi naunga mkono jeshi, sipingi watu kukamatwa, wanatakiwa kuachwa wafanye kazi yao.
Katika mapinduzi ya Agosti mwaka jana, jeshi lilimwondoa madarakani Rais Ibrahim Boubacar Keita. Ndaw na Ouane walitwikwa jukumu la kuongoza muda wa mpito wa miezi 18 kujiandaa kurejesha utawala wa raia. Umoja wa Afrika, Umoja wa Ulaya na Marekani wameelezea wasiwasi wao kuhusu kile kinachoonekana kama mapinduzi mengine ya tano katika historia ya Mali. Umoja wa Mataifa unataka rais na waziri mkuu waachiwe. Muungano wa ECOWAS umetuma wawakilishi wake Mali.
Matukio Mali hayakubaliki, ni mapinduzi ndani ya mapinduzi, na tunahitaji kukemea mara moja. Sisi Umoja wa Ulaya tuko tayari ndani ya saa zijazo kuweka vikwazo dhidi ya waliohusika.
Matukio haya huenda yakazidisha hali ya kutotengemaa katika taifa hili la magharibi mwa Afrika, ambapo wapiganaji wa Kiislamu wanaohusishwa na Al-Qaeda wamedhibiti maeneo makubwa ya jangwani. Yanatekeleza mashambulio ya kila mara dhidi ya wanajeshi na raia, na huenda yakajinufaisha kutokana na hali ya kisiasa iliyopo sasa. Kwa sasa Kanali Assimi Goita anasema safari ya kufikia demokrasia bado haijulikani. Uchaguzi ni mwaka 2022. Lakini kwa kuwakamata viongozi wa serikali ya mpito ni ujumbe kuwa jeshi bado ndilo linalotawala Mali. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV pia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Na sasa tuelekee nchini Kenya ambapo eneo la magharibi la nchi liko katika tahadhari kufuatia kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19 katika siku za hivi karibuni. Mji wa Kisumu ulikuwa wa kwanza kuripoti aina ya virusi kutoka India na kusababisha eneo hilo la Ziwa Victoria kuwa na maambukizi mengi kuliko mji mkuu wa Nairobi kwa mara ya kwanza kabisa. Ferdinand Omondi ana taarifa hii kutoka magharibi mwa Kenya.
Shughuli ya kupewa chanjo inaendelea. Akiwa na umri wa miaka 71, Bernardo Demba ni mmoja wa watu walio katika hatari ya kuambukizwa virusi vya COVID-19. Amepata chanjo ya kwanza baada ya kuwa na wasiwasi kuhusu chanjo yenyewe.
Actually, I had to wait first.
Kweli ilibidi ningoje kwanza kujua ikiwa wale waliochukua mapema walifanikiwa, kwa sababu nilifikiri kwamba ikiwa ningechukua leo na siku iliyofuata ningefariki.
Hospitali hii kuu hapa Kisumu ni mojawapo wa vituo ambavyo bado vinatoa chanjo. Katika siku za hivi karibuni, watu wengi wanajitokeza kupata chanjo ya kwanza ya AstraZeneca baada ya uhamasishaji wa serikali ya kaunti kuhusu usalama wake. Kumekuwa pia na mlipuko wa aina mpya ya virusi vyenye asili yake India na kusababisha ongezeko la watu wanaolazwa hospitali.
Chumba hiki ni cha wagonjwa mahututi na wale walio hapa wanategemea hewa ya oksijeni ili kupumua vizuri. Eneo hili lote ni la wale wanaougua COVID-19 na tayari kumejaa. Na huku hospitali hii ikiendelea kuthibitisha visa vipya vya COVID-19, hofu sasa ni jinsi gani wataendelea kuokoa maisha ya watu.
Mahitaji ya oksijeni yameongezeka na sasa hospitali hiyo inaongeza eneo la kulaza wagonjwa mahututi.
Na tunatarajia idadi kubwa zaidi kuingia. Mkakati ambao tutautumia ni kwamba ikiwa una nguvu za kutosha, tutahimiza utunzaji wa nyumbani. Ila ni kwamba Tutakupa wewe na familia yako maagizo juu jinsi ya kutunza nyumbani.
Katika siku za hivi karibuni, kaunti ya Kisumu imekuwa na maambukizi mengi mapya hata kushinda makao makuu ya nchi Nairobi, ambao umekuwa kitovu cha virusi kwa muda mrefu. Baadhi ya wataalamu wa matibabu walionya kuwa huenda eneo hili la magharibi likawa kitovu kipya cha maambukizi, lakini uongozi wa kaunti unasema hatua madhubuti zimechukuliwa tayari.
Tunalinda watu wetu kama kawaida, kwa sababu mimi najua ya kwamba tutakuwa na vaccines ili tuweze kuchanja watu wetu. Kwa hivyo tuko tayari kila siku. Tunajua ya kwamba tunaweza kupata shida, shida ngumu pia, lakini tuko tayari kila siku kutafuta suluhu ya kutosha.
Serikali ya Kenya imeonya kuwa huenda kukawa na wimbi la nne la COVID-19 mwezi Juni. Lakini huku kukiwa na uhaba wa chanjo, kuna wasiwasi kuhusu upatikanaji wa chanjo zingine. Eneo la magharibi mwa Kenya sasa linatilia mkazo kuzingatia masharti ya kudhibiti korona, kupima mara kwa mara na matibabu. Ferdinand Omondi, BBC, Kisumu.
Serikali ya Belarus inakabiliwa na vikwazo kutoka kwa jamii za kimataifa kufuatia hatua yake kulazimisha ndege kutua nchini humo ili waweze kumkamata abiria mmoja. Tukio hili limetajwa kama utekaji nyara unaoendeshwa na taifa. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kilichofanywa na mamlaka za Belarus kinashtusha. Ndege ya shirika la Ryanair ilikuwa inaelekea Lithuania kutoka Ugiriki ilipotakiwa kutua Minsk kwa lazima. Ilipofika, Roman Protasevich ambaye ni mkosoaji mkubwa wa Rais Lukashenko alikamatwa. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
Polisi waliokuwa na silaha ndio walioilaki ndege ambayo imesababisha Belarus kushutumiwa kwa utekaji nyara unaoungwa mkono na dola. Yote haya kwa lengo la kumkamata kijana huyu Roman Protasevich, mwandishi wa habari na mkimbizi wa kisiasa. Alikimbia Belarus miaka miwili iliyopita na sasa amerudishwa katika mazingira ya kutatanisha na utawala ambao aliwaambia abiria wenzake unaenda kumuua. Baba yake ameutaja utekaji huu kama tukio la kigaidi.
Natumai atakuwa jasiri na asitishwe na vitimbi vyao. Hatutaki hata kufikiria, lakini inawezekana watampiga na kumtesa.
Mamlaka zimetoa video inayomwonyesha Roman ambayo anaonekana akikiri mambo kadhaa. Kuna uwezekano mkubwa alilazimishwa kurekodi hivi. Ana jeraha ila anasema polisi wanakwenda naye vizuri. Roman anatakiwa na mamlaka kwa kuendesha jukwaa la upinzani kwenye mtandao wa kijamii linalojulikana kama Telegram. Linatumika kuandaa maandamano nchini Belarus na kutangaza kwenye mtandao. Maandamano yalifikia kilele mwaka uliopita baada ya uchaguzi ambapo kiongozi wa muda mrefu wa Belarus Rais Lukashenko alidai kushinda kwenye uchaguzi uliokuwa na utata. Wakati huo tulishuhudia waandamanaji ambao hawakuwa na vurugu wakipigwa katika barabara za mji mkuu. Tangu kipindi hicho, mamia ya waandishi wa habari na wanasiasa wa upinzani wamefungwa jela. Roman ndio wa hivi karibuni.
They endangered lives of
Wameweka maisha ya abiria 171 hatarini kwa lengo la kumpata Roman tu. Tulihakikishiwa kuwa kusafiri kati ya anga za nchi za wanachama wa Umoja wa Mataifa ni salama, lakini sivyo hivyo.
but it turned out that it's not.
Afisa mtendaji mkuu wa Ryanair ameghadhabishwa na hili.
Tukio la dola kuhusika na utekaji nyara na uharamia lilitia hofu kwa wahudumu na abiria ambao waliwekwa chini ya ulinzi na mizigo yao kupekuliwa.
Nchini Uingereza, waziri wa mambo ya nje amesema serikali ya Bwana Lukashenko lazima iwajibishwe kwa mwenendo huu.
We are urgently seeking full details of precisely what took place in relation to flight. The scenario is a shocking assault on civil aviation and an assault on international law.
Tukio hili kama tulivyosikia ni la kushtusha kwa usafiri wa angani na sheria za kimataifa. Ni ishara ya hatari kwa ndege za abiria kila mahali.
It represents a danger to civilian flights everywhere.
Serikali ya Uingereza imeambia mashirika ya ndege kuepuka kupita anga ya Belarus, huku viwanja vya ndege vya nchi hii vikisitisha ndege kutoka Belarus. Muungano wa Ulaya umeamua kuchukua hatua kama hizo za kupiga marufuku ndege zao na kutumia anga zao pia, kama njia ya kuonyesha kuwa kuteka ndege ni jambo ambalo lazima lishutumiwe vikali. Wazir Hamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia.
Karibu tena katika Dira ya Dunia. Shirikisho la hisani la Jumuiya ya Kiislamu limekuwa likiwahamasisha watu wanaojitolea kufanya ibada na taratibu za mazishi ya watu waliofariki dunia ambao hawakutambulikana. Hebu tumsikilize mmoja wa watu wanaosaidia kuwapa mazishi yanayofaa maiti zisizokuja kuchukuliwa na watu wao. Suluma Kasim ana maelezo zaidi.
Bu njëkk da doon jàpp rek di sànni di jalax, xooluñu fi bopp féete, xooluñu fi tànk féete.
Awali walikuwa wakirusha miili kwenye kaburi moja la wengi bila hata kujali kichwa kimeelekea wapi au miguu iko wapi. Lakini sisi tunashughulikia miili na kuweka vizuri. Kila tunapozika maiti huwa ni za wanawake, wanaume na watoto.
Senegal, kila mwaka watu fariki kutokana na ajali au sababu nyinginezo, na miili yao huwa haijatambuliwa au kuchukuliwa na watu wao. Shirikisho la hisani la Jumuiya ya Kiislamu hufanya shughuli zote za ibada na mazishi ya watu hawa kwa mujibu wa taratibu na misingi ya Kiislamu.
Nekkoon naa ci benn néegu Yàlla mooy jàkk.
Nilikuwa msikitini katika kikao cha kidini ambapo bwana mmoja aliyekuwa katika umri wa miaka ya 60 alipokuwa akielezea kile alichoshuhudia alipozuru eneo la makaburi ya Yoff.
Ma doon firi téere Yàlla bi. Amoon na benn góor bu mag bu am 70 at yu tegal. Mu ne ma am na benn bés ma ñëw fii ci Yoff fi ñu nekk nii, mu doon ziyaare benn
Ameona watu wakitoa maiti tatu zilizokuwa kwenye gari.
mu ne ma bi ma ñëwee doon ziyaare ma gis leen ñu wàccee ñetti néew.
Wakawazika haraka bila kuwasalia na kuwaombea kitu. Akawauliza wamewazika nani ambao hata hawakuwaombea dua?
Ba ñu ñëwee ñu dal di leen suul wane ginnaaw, amul sax ñaan.
Wakasema hawawajui hao waliokufa na kwamba wao wanafuata amri tu.
Góor gi ne ma ne leen yéen taxaw leen,
Yule mzee akaona huruma, akaenda kuwasalia na kuwaombea waliokufa.
ñii ngeen suul nii nga xam ne da ngeen leen suul wane ginnaaw amul ñaan, ñii ñooy ñan? Góor gi mu ne ma nag sama xol jeex, ma toog ci bàmmeelu ñooña ñaanal leen Yàlla.
Hapo ndiyo nikaja kufahamu kwamba kuna miili isiyotambulikana ambayo huzikwa bila kufanyiwa ibada na taratibu za mazishi. Na ikiwa hatukufanya kitu, basi hali hii inaweza kumfika yeyote kati yetu. Na ndiyo tukaamua kuanzisha jumuiya hii na huchukua maiti kutoka hospitalini.
Muy mbooloo mi loolu su amatee hôpitaux yi dañu woo ñu denc ko, idée bi foofu la bàyyi ko.
Kwa kutoa heshima hawa waliofariki, hairuhusiwi kuchukuliwa filamu ya kukosha na kuzika maiti.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك.
Balaa ñuy woo kenn wala balaa ñuy yëgle, foog papa yi tegu ci suñu loxo. Dimanche
Kabla ya kuwajulisha watu kuhusu mazishi, tunahakikisha kuwa nyaraka zote ziko sawa.
xëyee ñëw ci hôpital ba,
Mara nyingi hufanya hivi siku za Jumapili kwa sababu watu wengi huwa na nafasi.
même corps yi nga xam ne laata ñu leen di laal, service de bien
Kabla hatujaosha maiti, mwanzo huja maafisa wa idara afya na kusafisha kila kitu na kushughulikia tahadhari zote za kiusalama. Baada ya hapo, mmoja wa maimamu kutoka misikiti mbalimbali hufanya swala na mazishi.
Loolu su amee ba pare nag, am nañu si imam yoo xam ne yi ñu ngi yore ay jàkk, ay imam rajo. Kenn ci ñoom moo julee ni fii tey.
Allahu akbar.
Bu ñu paree ñu encore yebaleen ci oto yi ci njëkk ak teraanga
Baada ya maiti kusaliwa, tunawaweka kwenye magari ili tuende kuwazika katika hali nzuri zaidi kama inavyowezekana.
fa ñu bëgguñ ëllëg bu ñu faatoo ñu teg ñu fa, fa la ñu teg doomu aadama yooyu la condition yu baax, ambulance yu baax yu mucc ayib.
Tunashughulikia kama vile na sisi tutakavyotaka kushughulikiwa siku moja.
Suluma Kasim, BBC.
Na hapo ndo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.